Pindi nakaa Mbezi Beach, kaniface kama kijana wa Kitanzania, akaniambia vision yake, plans zake na mipango yake. Ni mtu ambaye kajikita sana kwenye kilimo na ufugaji. Ni mtu aliyesoma, yuko kwenye kilimo na ufugaji, na namkubali sana kwa sababu najua uti wa mgongo wa taifa lolote au uti wa mgongo wa familia yoyote ni kilimo na ufugaji. So mimi na support sana kilimo na ufugaji. Hata mimi kandaziwa huko, shughuli zangu zingine ni hizo. So nikamshauri, alipokea ushauri wangu vizuri sana, na akaniambia nina tamasha kubwa kama Fiesta Wasafi Festival, nataka lifanyike uwanja wa Jamhuri Morogoro. Sababu ukafuata mtu mwenye madini kama yeye alivyosema, nilimpa ushauri mzuri sana na nikamweleza ukipita hapa utakosea, ukipita pale utapatia. Na kweli alifanya vile vile. Baadaye alipoenda zile sehemu, kwa sababu tamasha lilikuwa linafanyika Morogoro. Unajua mimi nina maadui wengi, lakini kama wewe ni mshikaji wangu, kuna kitu unakitaka ili ufanikiwe, alafu hicho kitu mimi siwezi kukupa, ila adui yangu anacho, siwezi kukuzuia kwenda pale.
Okay.
Sio, unanielewa? Sababu na akili nyingi sana. Hicho kitu unachokitaka kwangu mimi sina, ila adui yangu anacho.
Anacho.
Kwa hiyo mimi nitakwambia wewe mwanangu, hicho kitu nenda pale na utafanikiwa. Kwa hiyo jamaa alikuwa na hilo tamasha lake linafanyika uwanja wa Jamhuri Morogoro, wasanii kibao. Kanitajia list ya wasanii, nikamwambia hapo. Tukaenda Morogoro tukafanya bonge la show. Kwa alivyowazungumza hapa, ame appreciate nilivyomsaidia. Mtu anaandaa tamasha kubwa uwanja wa Jamhuri, alafu kila kitu nikamuongoza vizuri mpaka tamasha likaenda vizuri. So mimi ni son of God. Kwa hiyo huyu kwangu sio mgeni, ana appreciate kwa msaada niliompa. Kwa hiyo hata kunitafuta tukae pamoja, na nimefurahi amezungumza kabisa kwamba mimi napigania wasanii wapate haki zao, ila wao wako kimya. Kweli unaona kuna msanii gani anaunga, kwa sababu ni waoga, na hatutaki kuwalaumu wasanii kwa sababu ni waoga, wanaogopa. Nikikutana nao mtaani, fresh blaza unatusupport, ila wao kujitokeza mbele wanaogopa kwa sababu wao wanaamini kwenye maisha yao bila mziki wao ni wafu.
Okay.
Lakini mimi naamini bila mziki bado naishi, kwa sababu dunia ni duara, ina fursa nyingi za kufanya, na ndio maana mpaka leo mimi bado nipo na naishi better life kuliko mziki. Ishanaelewa vizuri. So hawa wengine akili zao ni za panzi, wanaamini bila mziki ndio mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo tuko tofauti kifikira na kiubongo na kiakili. So mimi kwa Mr. Mwanguruwe nimeona na amenipigia simu, tumezungumza, tumecheka sana. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana appreciate na anahitaji tukutane, kwa sababu anaamini nikikutana huyu jamaa kuna madini konki atayapata. Hiyo sehemu amezungumza yeye, labda yeye anavyofikiria, kwa sababu sisikiki. Unajua Watanzania wengi wanaamini msanii kama hana nyimbo mpya basi huyo hana kitu. Sisi tulishaimba mziki miaka na miaka. Yani mimi hata yani nikwambie kiu na jukwaa. Sijui unajua kuna msanii akiona kuna tamasha kubwa, yani moyo unamuwasha na yeye anawish angekuwa pale. Leo Jay-Z tamasha inaweza likafanyika matamasha hata miaka mitatu yeye hayupo. He doesn't care kwa sababu alishapanda sana majukwani. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha kwamba havina issue kwako. Ni sawa kama uniambie niwe mshamba wa kumiliki gari. Mimi nimeanza kumiliki gari 2004 2005 na nieleza ushamba wa kumiliki gari. Na ndio maana Dar es Salaam hapa mtu unaweza ukakuta anawaza gari, akipata milioni 10 anakimbilia gari, alafu anaishi nyumba ya kupanga, hata parking ya gari hana, anapaki CCM au msikitini. Una akili vizuri? Yaani wewe unalala hapa afu gari unapaki CCM kule, mvua inanyesha unatembea kwa miguu na roho. Unakimbilia gari.
Na ndio maana serikali inajenga mabarabara kila siku, foleni kila siku, kwa sababu akili za Watanzania wengi wanawaza maisha ni gari. Na ndio maana unakuta vijana wengi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anahangaika kupata pesa ili akodishe gari Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwa ajili ya kupigia misele ili aonekane naye ana gari. Kwa hiyo yeye amezungumza, huenda kateleza tu kwa sababu waga hana uwezo sana wa kuzungumza. Kwa hiyo namtetea, waga hana uwezo wa kuzungumza. Kaongea pointi kuhusu wasanii, kuhusu nini, lakini yeye anachohitaji kukaa tuzungumze. Hata kwenye simu sasa hivi sikapiga mbele yako, tumezungumza future plan.